قال الله تعالى في بيان فضل ليلة القدر، Allah subhanahu wa ta'ala katika kubainisha fadla ya Lailatul Qadr asema inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. Kisha katika kuadhimisha usiku huu akasema wama adraka ma Lailatul Qadr, Lailatul Qadri khairun min alf shahr tanazzalu almalaikatu warruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amr salamun hiya hatta matla'i alfajr. القدر بمعنى الشرف والتعظيم. قدر maana yake ni utukufu Allah subhanahu wa ta'ala aliyoupa usiku huu, bimaana لأن ليلة القدر كذلك pia au yaja bimaana التقدير والقضاء، قدر aliyoipanga Allah subhanahu wa ta'ala, لأن ليلة القدر يفصل فيها من اللوح المحفوظ إلى الكتبة ما هو كائن من أمر الله سبحانه وتعالى في تلك السنة من الأرزاق والآجال والخير والشر. Mambo yote ameandika Allah subhanahu wa ta'ala katika Lawh al-Mahfudh, lakini ikifika usiku huu wa Lailatul Qadr, yale yote yatakayojiri katika mwaka mzima mpaka Lailatul Qadr ya mwaka utakaokuja, Allah subhanahu wa ta'ala huwapa malaika wale wanaoandika yote yatakayojiri. Kabla ya hapo hakuna anayejua isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha huwapa wale malaika wake wakaandika yale yote yatakayojiri katika mwaka ule, ikiwa kuna riziki zagawanywa, namna atakavyozigawanya Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo yawapa malaika waandika. Kadhalika ajal, kuna wale ambao watakufa katika mwaka ule waandikwa, watakaozaliwa, kheri, shari, yote yaandikwa kwa wale malaika alkataba katika usiku wa Lailatul Qadr. Fayakunu fiha taqdiru man yuladu wa man yamut, ndani yake ndio kuandikwa makadirio ya wale ambao watazaliwa, wale ambao watakufa, wale ambao Allah atawanyanyua, wale atawaangusha, wale ambao atawapa izza, wale ambao atawadhalilisha, wale ambao atawapa, wale ambao atawapokonya. Allah subhanahu wa ta'ala apanga mambo yake yote aina mbalimbali katika usiku huu, ndio hupewa wale malaika wakaandika. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaj'alu nuskhatan min hadha at-taqdir al-azali fi lailatul qadr min kulli 'amin ila al-kataba, ni kama kopi wapewa wale malaika baada ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala tangu na mwanzo tayari ameshaandika. Yajulikana kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ameandika makadirio ya kila kitu kabla an yakhluqa as-samawati wal ard bi 50,000 sana, kabla ya kuumba mbingu na ardhi kwa miaka 50,000 ashaandika kila kitu kitakachojiri katika huu ulimwengu. Tayari ashaandika, ashamaliza kuandika. Tuseme hiki kikao leo tumekaa kimeandikwa kabla ya miaka 50,000 ya kuumbwa mbingu na ardhi, kwa watu watakaa katika msikiti wa hivi na vile, nani na nani atahudhuria, kila kitu kishaandikwa. Sasa ile iliyoandikwa katika Lawh al-Mahfudh inapofika Lailatul Qadr, Allah huwaruhusu malaika wakaandika yale ya mwaka huu kutoka katika yale ambayo tayari ashaandika Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ni usiku ulio na cheo kikubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lailatul Qadri khairun min alf shahr, yani fi al-fadli wash-sharaf, katika fadla na utukufu, wa kathrati thawabi wal ajr, na thawabu nyingi na ajiri nyingi ambazo watu watapata. Lidha man qamaha imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, kama qala ar-rasul sallallahu alayhi wasallam. Yoyote ambaye atasimama katika usiku huu imanan, kwa imani, aamini kuwa ile ibada anayoifanya ni amri kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, wahtisaban, na atarajia malipo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, atasamehewa yale yaliyopita katika madhambi yake kama alivyotaja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na katika hii sura, Surat Al-Qadr, kuna fadhail nyingi sana Allah subhanahu wa ta'ala amezitaja za huu usiku wa Lailatul Qadr.
Fadhila ya kwanza, anna Allah anzala fiha alquran almajid alladhi bihi hidayatul bashara. Katika usiku huu ndiyo Qur'an imeteremshwa. Hii ni fadhila, inna anzalnahu. Kwa hivyo Qur'an imeteremshwa katika usiku huu wenye cheo, na ndani ya hiki kitabu ndiyo kuna kufaulu kwa wanadamu hapa duniani na kesho akhira. Na hapa tizama Allah subhanahu wa ta'ala kuonyesha utukufu wa usiku huu akasema wama adraka ma lailatul qadr. Na siku zote ikija katika Qur'an wama adraka, yani fi al-Qur'an adrahu, Allah subhanahu wa ta'ala humjulisha Mtume sallam kile cheo chake, kile kitu ama lile jambo nini. Lakini wakati mwingine wama yudrika, hii hakuna atakayejua isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kama kwa mfano yasaluka an-nasu ani saa qul innama ilmuha inda Allah wama yudrika la'alla sa'ata takunu qariba. Ikija wama yudrika hakuna anayejua isipokuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini akisema wama adraka, kuwa Allah subhanahu wa ta'ala atamjulisha ule utukufu wa kile kitu ama ule ukubwa wa kitu kama kile. Kwa hiyo hapa ikaja wama adraka ma lailatul qadr, qala lailatul qadri khairun min alf shahr. Sababu tumekubaliana hapa maneno wanaoviona sema anna kulla wama adraka fil qur'ani adrahu, anamjulisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa hadhihi al-laila khairun min alf shahrin laysa fiha lailatul qadr, na usiku huu ni bora kuliko miezi 1000 ambayo haina ndani yake Lailatul Qadr, kama qadha bidhalika rabbuna jalla wa ala. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akataja kuwa tanazzalu almalaika, almalaika tatanazzalu fiha, malaika wengi washuka katika ardhi katika usiku huo wenye cheo. Wahum la yatanazzaluna illa bilkhairi walbaraka warahma, na malaika hawashuki isipokuwa kwa khairi na baraka na rahma. Hatta tadhiqa bihimul ard, huwa wengi malaika katika usiku huo mpaka ikawa ni dhiki katika ardhi, yani ni wengi sana. Na hii ni mojawapo wa maana ya alqadr. Alqadru asharaf, waweza kuja kwa maana ya utukufu, na alqadr pia waweza kuwa kwa maana ya adhiq, yani kudhikika. Kwa nini? Kwa sababu malaika ni wengi katika ardhi mpaka wanadhiki katika kupita, kupishana katika hii ardhi, namna wanavyokuwa wengi. Wasema kwa nini wamesema maana yake ni adhiq? Li anna al-ardha tadhiqu bil malaikati min kathratihim, huwa wengi sana wale malaika mpaka ardhi ikawa ni ndogo kwao, namna wanavyokuwa wengi na kushuka wengi kwa baraka na khairi na rahma. Waruhu huwa Jibril alayhi salatu wassalam. Tanazzalu almalaikatu waruhu, ruh ni Jibril alayhi salatu wassalam. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akasema salamun hiya, usiku huo ni wenye amani, usiku huo ni wenye amani. Salamun hiya hatta matla'i alfajr, mpaka kupambauke kwa alfajiri. Salamun hiya hatta matla'i alfajr likathrati salamati fiha min al'adhab, kwa wingi wa kuwa na amani kutokamana na adhabu katika usiku huo. Limadha? Lima yaqumu bihi al'abdu min ta'ati Allah azza wa jalla, sababu wengi katika waja wa Allah husimama na kumtii Allah azza wa jalla. Wa mimma yadullu ala adhimi qadriha, katika dalili za kuonyesha utukufu wa huu usiku, wa rif'ati sha'niha wa jalili qadriha, anna Allah anzala fiha suratan bira'siha, sura nzima imeteremka kwa ajili ya huu usiku. Inna anzalnahu fi lailatul qadr, mwanzo mpaka mwisho. Hii sura ni khas kuzungumzia usiku huu, namna ule usiku ulivyo na cheo.